Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo uko katika page yetu ya YouTube, uko na mimi Mwalimu Magreth Mushi. Leo naongelea kuhusu kutokuridhika na hali uliopo. Kuridhika ni hali ya kutosheka. Yaani unakubaliana na hali uliopo, unakubaliana na maisha ulionayo, unakubaliana na vitu ulivyo navyo, yaani huoni sababu yoyote ya kuongeza chochote ulichonacho kwenye maisha yako, kwenye mazingira uliopo, yaani unaona kila kitu kiko sawa. Hiyo ndo hali ya kuridhika.
Okay,
Na kutokuridhika ni kuona kwamba umepungukiwa na kitu, unatakiwa uongeze kitu fulani. Kwamba uridhiki na maisha uliopo, unataka ufanye bidii au jitihada ili ufikie maisha ambayo ulitamani kuwepo au ufikie maisha ambayo mtu fulani anaishi. Ile ni hali ya kutokuridhika. Hamna mtu yeyote atakaye kuambia wewe maisha yako unatakiwa uwe hivi hivi na hivi. Maisha yako ni wewe mwenyewe unatakiwa uyapange. Ingawa tuna wazazi, tuna walezi, tuna watu ambao wanatuzunguka katika mazingira wanatusaidia kufika kule ambapo wao wanaona wewe utatakiwa kufika kule, lakini kama mwenyewe hauko tayari kufika kule, hautakaa uweze kufika. Kwa nini vijana wengi tunaridhika na maisha tulionao? Ni kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Neno la Mungu katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6 unasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwamba tunakosa maarifa ndio sababu tunaangamia, tunakosa maarifa ndio sababu tunaridhika na kile kitu tulichonacho. Yaani siku zote kijana unatakiwa ujue kwamba kile kitu unachokifahamu ndio mwisho wako wa uelewa wako ambapo unafikia, lakini ukitamani kujua zaidi itakusaidia na uende mbele zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutokuwa na maarifa juu ya jambo fulani, au kutokupata maarifa sahihi, au kutokuwa na vyanzo vingi vya maarifa. Vinawafanya vijana wengi waridhike na ile hali waliokuwa nayo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutokuwa tayari. Yaani unakuta kijana anaishi tu ili mradi siku ziende, anaishi tu ili mradi ameishi, kwamba amejikuta yuko duniani, kwa hiyo anaendelea tu kuishi, anaamka asubuhi hadi jioni, unakuta labda ni kama ni anakaa kijiweni, anakaa tu kijiweni, kama ni ameagiziwa kazi na mzazi wake aifanye, anaifanya tu ile kazi. Hawazi zaidi kwamba mimi bado ni kijana na miaka mingi ya kuishi huku duniani na niliumbwa kwa kusudi, hawazi hilo. Na vijana wengi hatupendi kujaribu, tunakubaliana na hali tuliyopo nayo. Hawataki kujifunza vitu vipya au hawataki kuwa tayari kufanya mambo mapya. Jambo la tatu na la muhimu sana ambalo vijana wa kizazi hichi ningependa kuwashauri ni jambo la kuwa na mentor. Vijana wengi hatuna ma mentors. Mentors ni watu wa kutushauri. Unakuta kijana anaishi tu, hana mtu wa kumtia moyo, hana mtu wa kumwambia we hii njia uliyoenda sio sahihi, hana mtu wa kumsaidia kwamba ukitaka kufanya kitu fulani au ukitaka kufikia malengo fulani unatakiwa ufanye hivi hivi na hivi. Hana mtu wa kumkemea pale anapokuwa amekosa. Kwa hiyo inasababisha mtu anaridhika na maisha aliyokuwepo nayo. Inatakiwa uwe na mentor, mtu ambaye atakuonya, mtu atakayekutia moyo, akwambie endelea, hapo umefanya vizuri, hongera. Ukipata mtu anayekutia moyo na anayekupa maneno kama hayo, utajikuta kwamba umefika mbali. Jambo la nne ni mapokeo na mazoea ambayo tumekuta, yani tulionayo. Tumekuwa na mapokeo, tayari tumezaliwa kwenye familia ya aina fulani. Mfano tuchukulie kama ni familia ambayo ina maisha ya kawaida tu au familia ina maisha ya chini, kwanza chakula chenyewe kupata milo mitatu kwa siku ni shida. Kwa hiyo tunajikuta kwamba sisi tunaridhika na ile maisha, tunasema kwamba haya ndio maisha yetu. Sisi ndio jinsi tulivyo, tulizaliwa tu katika hali hii, ambapo si kweli. Unatakiwa usiridhike na ile hali, uiache au uondoke katika hiyo comfort zone, uhamie kwenye zone nyingine kabisa. Jambo la tano ambalo ningelizungumzia ni kutoona mbali. Yaani uoni kesho yako, uoni miaka miwili zaidi utakuwa umefanya kitu gani, au uoni labda baada ya kipindi fulani nitakuwa nimefanya kitu gani. Yaani kwa kifupi ni kutokuwa na malengo binafsi kama kijana. Ukishakuwa na malengo yanakupa mwanga, yanakupa njia ya kuelekea kule ambapo unataka wewe ufike. Kwa hiyo vijana wengi tumekosa kuona mbali kwa sababu hatuna malengo, hatuna maono, tunataka tufanye nini. Na kwa sababu hiyo imetufanya sasa sisi tunajikuta kwamba tumeridhika na yale maisha ambayo tunaishi. Kwenye Biblia tunamwona Ibrahim, Mungu alimwambia aondoke katika ile nchi aende katika nchi nyingine. Akamwambia atampa mpaka mwisho wa macho yake, yani as far as you can see. Kwamba jinsi Abraham alivyokuwa anaona ndivyo Mungu alimwambia kwamba kote atamiliki. Kwa hiyo jinsi sisi vijana tunavyoona mbali ndivyo ambavyo tutamiliki vile vitu ambavyo tunaviona. Kwa hiyo vitu ambavyo hatuvioni hatutaka tuvimiliki na hatutaka tuvifikie. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na maono, tuwe na malengo ya kufika mbali. Sasa kijana mwenzangu, ili kutoka katika comfort zone au katika hali ya kuridhika, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye na uwe tayari kuvifanya.
Yaani ni muhimu sana unapokuwa unasikia kitu useme tu nitakifanyiaga kazi. Anza kukifanyia kazi. Sasa nakwenda kuongelea vitu ambavyo vitakusaidia wewe ili kutoka kwenye comfort zone na uone kama hii hali nilionayo natakiwa niondoke niende katika hatua nyingine. Jambo la kwanza la kufanya ni kubadilisha marafiki zako. Jambo la marafiki limekuwa likiwaponza vijana wengi. Vijana wengi wanaiga mkumbo, vijana wengi wanafuata marafiki zao vitu wanavyofanya. Mtu unakuta rafiki yake sio wa level yake.
Yeah.
Unakuta labda yeye maisha yake na maisha ya rafiki yake ni vitu viwili tofauti. Kitu cha kwanza tunatakiwa tubadilishe marafiki zetu tulionao. Anzisha urafiki na mtu anayeenda unapokwenda wewe. Usianzishe urafiki na mtu ambaye you are not of the same road. Lazima marafiki mtembee njia moja, yaani muende sehemu moja ambapo mtafikia wote kwa pamoja. Na rafiki yako awe ni mtu ambaye atakushauri, atakaye kukanya. Ukiona rafiki yako kila siku ni anakusifia, anakuambia hongera, ujue huyo ana wivu na wewe na hataki ufike mbali. Lakini rafiki yako ni yule ambaye wakati wa furaha mko wote, wakati wa shida mko wote. Na mnatakiwa mwe mnatembea njia moja, kwamba mna mawazo sawa, mna maono yanayofanana, muwe mnashauriana, mnatiana moyo katika mambo mbalimbali. Hauwezi ukawa na rafiki ambaye hamshare interest zozote. Yaani hamna kitu kinachoendana ndani yenu. Kuna vitu ambavyo you share in common, yani kuna vitu ambavyo mnafanana. Lakini ambao marafiki naoongelea hapa ni kama wewe umeshajiona ndani mwako kwamba napenda kufanya biashara. Marafiki zangu wote hamna anayefanya biashara. Kwa hiyo uanze kubadilisha marafiki sasa, uanze kutafuta urafiki au uwe karibu na watu ambao wanafanya biashara, ambao ni wa rika lako au waliokuzidi umri, ili wakushauri, wakutie moyo na muweze kufanya biashara. Yaani unatakiwa na marafiki ambao wanaenda huko unapoenda wewe. Kitu kingine ni pambana na sauti unazozisikiliza au sauti zinazokusumbua. Sauti hizi zinaweza kuwa ni vishawishi. Vijana wengi tunashindwa kutoka katika comfort zone kwa sababu ya vishawishi au sauti tunazozisikia ndani mwetu. Sauti hizi zinaweza zikawa ndani yako kwanza, yani moyoni mwako, au katika mazingira yanayokuzunguka. Kuna sauti ambazo mwenyewe unakuwa unazisikia, nyingine ni zinakuambia ufanye kitu, nyingine zinakuambia usikifanye hichi kitu. Na zile sauti unatakiwa uzipambane nazo sasa wewe uzishinde. Kwa hiyo pale tunapoweza kupambana na kuzishinda sauti tunazozisikia ndani mwetu au katika mazingira ambayo yanatuzunguka, ndipo tunajikuta kwamba tunatoka katika hali ya kuridhika. Tunaweza tukamwona Musa jinsi ambavyo aliweza kuisikiliza sauti inazotoka nje za wana wa Israeli, wanamwambia tunataka maji, wanamlalamikia. Akashindwa kuzishinda zile sauti, zikamfanya kwamba akashindwa kufika nchi ya Kanaani. Pia tunaona jinsi ambavyo Daudi alishindwa kuzishinda vishawishi au kelele za nje, ambavyo alimuona yule mwanamke akajikuta kwamba ameshazini naye kwa sababu alishindwa kuzishinda zile vishawishi au sauti zinazotoka nje.
Kushinda yeah.
Jambo la tatu, ili tuweze kutoka kwenye comfort zone, tunatakiwa tuone fursa mbalimbali na kuzichukulia hatua. Zipo fursa mbalimbali ambazo ziko katika mazingira ambayo yamekuzunguka wewe kijana. Tatizo ni kwamba haujataka kuchukua hatua. Na pale unapokuwa umechukua hatua ndipo utakapotoka kwenye hali ya kuridhika. Yaani kwenye mazingira hayo unayoishi, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikakuingizia kipato kikubwa kuliko hata jinsi ambavyo ulifikiria. Watu wengi ambao wameweza kufanya mambo makubwa na sasa hivi wanayaishi, wanakuambia kwamba alianza tu kama utani. Na unapoanza kushughulika au unapochangamkia fursa, inakusaidia, unapata fursa nyingine zaidi na nyingine, unapata connection, unakutana na watu katika maeneo tofauti tofauti, watakusaidia, unafika mbali. Kwa hiyo tunatakiwa tuone fursa katika jamii, katika mazingira tuliopo na tuzifanyie kazi. Jambo la nne ni kutumia muda wako vizuri ili utoke kwenye hali ya kuridhika. Kijana, tumia muda wako vizuri. Ugawe na upange muda wako vizuri. Vijana wengi sasa hivi tunakaa tu, hatufanyi jambo lolote tena. Sasa hivi na mitandao, simu zimekuja, unakuta mtu karibu siku nzima anaipotezea katika simu, anachat.
Ana chati tu.
Sasa hebu pata picha, kama katika siku moja ukitumia masaa 4 katika simu yako, kwa wiki ni masaa 28 umeyapoteza. Na katika mwezi ni siku 5 nzima umezipoteza. Mwaka mzima una siku 60 ambazo ni sawa na miezi 3 umeipoteza, haufanyi chochote. Siku 90 not 60 ambazo umezipoteza, haufanyi jambo lolote. Hebu niambie, katika hizi siku zote kama kijana, huu muda wote ambao umepoteza hapo, ungeweza ukafanya kitu ambacho kingekuletea maendeleo katika jamii. Kwa hiyo kijana, tumia muda wako vizuri kukuletea maendeleo wewe. Jambo la mwisho ningependa kusema kwamba mtu hashindi vita akiwa ndani ya vita. Mtu anashinda vita kabla hata hajaingia katika vita. Namaanisha kwamba maandalizi ambayo mtu alikuwa nayo kabla ya kuingia kwenye vita ndio atakayomsaidia kushinda ile vita. Uweze ukaniambia unakurupushwa tu leo unaenda vitani afu ukaenda kushinda. Haujui techniques zozote za kushindana na adui yako, haujui jambo lolote lile.
Kuhusiana na kupigana katika vita. Kwa hiyo ni muhimu kijana, ukiwa unaondoka kwenye comfort zone, uwe umeshajipanga. Labda kama ni kwa kusoma, umesoma, labda kwa kujiandaa kama ni mtaji, unaandaa mtaji wako, unaingia katika maisha mengine, kutafuta channel nyingine, kufanya biashara nyingine, ili uweze kutoka katika uwanja ambao ulikuwepo na kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo kuna mabadiliko, kuna gharama zinazohitajika kama ni fedha ili uweze kushinda kule. Useme kwamba sasa hivi nataka niachane na haya maisha, lakini haujajiandalia mazingira ya wewe kuondoka katika ile hali. Ulikuwa na mimi Magreth Mushi. Kwa maoni na ushauri au kwa jambo lolote lile ungependa kunishirikisha, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu 0654 44 44 33.